Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Asante kwa masaa na asante hata kwa wakati huu ambao Bwana umeweza kuona ni vizuri nikaweza kunena na msikilizaji na mtazamaji wako, kwa kuwa yote inakupendeza. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Asubuhi ya leo nataka tukaweze kuangazia watu ambao kwa maisha huenda huwa wanakusika bila kujua wanakuandalia nini katika maisha yako. Kuna mtu mmoja akaomba, ikawa ni siku ya Ijumaa, mtu mmoja akaweza kujitokeza kuomba mwili wa Yesu akaweze kuuzika. Akasema, hakika katika moyo wangu nimeshawishika ya kwamba mtu huyu ambaye ni Yesu hawezi kaa pale msalabani, nitaweza kuomba, nitaweza kwenda na kupewa ruhusa, nikapewa ruhusa. Akaweza kuomba ruhusa kuweza kumzika Yesu. Ninasema watu ambao wanaomba ruhusa kuweza kufanya mambo ambayo ni mambo yataonekana kana kwamba ni mambo mabaya katika maisha yako. Huyu jamaa akaomba ruhusa kuweza kumzika Yesu. Labda kama ni wewe ungesikia mambo kama haya, ungesema huyu jamaa alikuwa wapi? Alikuwa na nia gani? Akajitokeza yeye kusema nitamzika huyu Yesu. Akapewa ruhusa kwenda kumzika Yesu. Huyu jamaa hakuweza kujua alikuwa anafanya nini katika maandalizi yake Yesu. Kumbe alikuwa anatumika kwa maandalizi ya kwamba baada ya yeye kumzika Yesu tutakuwa na kitu inaitwa ufufuo. Ndipo tunapata baada ya huyu jamaa kumzika Yesu akaweza kufufuka. Kama huyu jamaa hangejitokeza kwa kusema ya kwamba ataenda akaombe akamzike Yesu, ufufuo ungetoka wapi? Mpaka leo tunasema Yesu akazikwa akafufuka. Huyu jamaa hata hatumzungumzii sana, yaani mambo yake haizungumzwi sana, yaani inaonekana kana kwamba alifanya tu. Lakini mpendwa mtazamaji, na kuhimiza siku ya leo, usikuwe na wasiwasi kwa watu ambao watakuwa wanakuzika. Tazamia kila ambacho kitatendeka baada ya kuzikwa, nini kitafanyika. Yesu akaweza kuzikwa. Tungesema labda amwache Yesu pale msalabani ndipo akaweza kutoka pale akienda mbinguni, lakini inathibitika, inafanyika ya kwamba akaweza kumzika Yesu. Usikuwe na wasiwasi katika maisha yako na wale watu ambao wanakuzika. Tazamia katika maziko haya ionekana ya kwamba walikuzika, lakini ukafufuka, ukawa mshindi. Hapo ndipo tunapata ushindi. Wakati umezikwa na unafufuka, ndipo tunapata ushindi. Lakini kama utazikwa na ukose kufufuka, kama Yesu angekosa kufufuka, maandiko hayangetimia. Nao kama utakufa, kama utazikwa na mtu ambaye anakuzika na ukose imani na ukose kufufuka, maandishi hayatatimia. Tunasema ya kwamba usikuwe na wasiwasi na wale ambao watakuzika. Tumainia Mungu, tumainia Mungu. Asubuhi ya leo na kuhimiza tu ya kwamba mpenzi mtazamaji unayenifuatilia, ukaendelea kutumainia Mwenyezi Mungu katika kuzikwa kwako na watu, uwe unazikwa ukiwa naye Yesu, ukiwa unamtumainia Yesu, na Yesu hatakuacha, Mungu hatakuacha, atakuokoa katika maziko haya, utaweza kufufuka. Wakati unazikwa, usikuwe na wasiwasi na kitendo, tazamia ni nini kitafanyika baada ya kuzikwa. Ni wengi wameweza kuzikwa, ni vile hamjui, lakini katika kuzikwa kwenu mkaweza kutumainia Mungu, ataweza kuwafufua tena. Katika biashara, biashara yako imeweza kuzikwa, kutumainia Mungu ataweza kuifufua tena. Katika maisha, wewe ni mgonjwa, umezikwa katika ugonjwa, katika kumtumainia Mungu utaweza kupona tena. Huo ndio ufufuo katika kumtumainia. Utasifu Mungu, utasema niliweza kuzikwa na ugonjwa, niliweza kuzikwa na taabu, taabu zikakuandama ukazikwa nazo, lakini katika kufufuka, katika kupona kwako, hiyo ndio ufufuo. Umeweza kufufuka ukaweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Nasema itakuwa ni vizuri sana, usikuwe na wasiwasi na wale ambao wanaomba ruhusa wakaweze kuzika, usikuwe na wasiwasi, tazamia tu Mwenyezi Mungu.
Baba, nasema ni asante kwa neno hili, nasema ni asante ambaye amelisikia, wacha likawa ni neno la kumpatilisha na kumsaidia katika maisha yake. Nami pia wakati unaniongoza nasema ni asante kwa yeyote. Bwana, fanya ufufuo katika maisha yake. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Ni kipindi kizuri ambaye huwa napenda kuhimiza na kusema ya kwamba kwa kusubscribe na kulike na kushare na wenzenu katika kipindi hiki, huwa mnanitia nguvu, mnanitia moyo kuweza kuendelea kuwaletea neno ambalo ni la uponyaji, neno la ushindi. Wote ambao mnapongeza kipindi mkisema hakika mwana Enoch ni neno la Mungu unalileta, mimi nasema ni asante. Endelea kunifuatilia katika mtandao huu wakati mnaandika tu jina Dr. LJ Media na mtakuwa mnapata mengi mengi zaidi, ili tukaweze kuhimizana katika safari hii ya kwenda mbinguni, katika safari ya wokovu tuweze kuhimizana, kwa sababu pasipo kuhimizana tukaweze kuelezana, tutakuta ya kwamba tunakufa mioyo. Usiache mwenzako akakufa moyo, muhimize tu mahali alipo, mwambie Yesu anaponya, mwambie ushindi. Hata kama uko na ushuhuda, kuambia mwenzako ushuhuda yale ambayo Mungu amekutendea huwa inasaidia, inachangia katika ufufuo wa mtu mahali unafanya uponyaji kwa kutokujua. Mungu akulinde, Mungu akujalie, anaponijalia ushindi na ulinzi kutoka kwake, nao pia akujalie. Na siku ya leo ukasema ya kwamba hakika katika ufufuo, kumbe nilikuwa nimezikwa, wacha nikamtumainie Mwenyezi Mungu, nao anakufufua. Nitasema ni asante kwa kupongeza kipindi, nitasema ni asante. Hata wakati mwingine ukipenda tu mimi uendelee kuniita omwana wa Enoch. Hata wakati mwingine Mungu akubariki.